Dunia inazunguka mchana na usiku, watu wanatafuta ndoto kila dakika. Leo kuna vicheko, kesho machozi kidogo, lakini maisha husonga hata kama ni mwendo wa pole pole. E dunia, umetufundisha mengi.
Unaambiwaga mwana kulifaindi mwana kulipata, mtoto akililia wembe acha umkate. Na sasa naona kabisa Leila, huu wembe ambao umeulilia unaenda kumkata vibaya na kumgawanisha na kumwacha na damu asipolazwa. Sijui ameamua kuchokoza moto kwa Manyanya, na Manyanya alikuwa hataki kabisa kuingia kwenye hii game, lakini inaonekana kabisa Leila aliiforce. Na Manyanya naye huo ubinadamu mnaozungumzia yeye hana, yakaamua kuichapa na kuibaluza, na sasa hivi anaitaka kila siku. Just imagine, kumbe alikuwa anamvutiaga upepo tu. Cheki mtoto alivyo mkali hivi, hata ingekuwa wewe kweli ungemwacha salama huyo. Sasa kipi kitajiri hapa? Kwa ninavyoendelea hivi penzi litakuwa la moto sana, na Manyanya ameshamshusha vyeo. Bosi wake anajua kabisa humwambii kitu, mwanaume mashine, bosi huna mashine. So nini sasa kinafanyika hapa? Karibu sana, hii ni Bongo Recap. Kama ni mara ya kwanza kufika hapa, hujachelewa kabisa. Tumia sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe ili mradi wa kwanza kupata update na uchambuzi wa kina zaidi kuhusiana na tamthilia mbalimbali. Na leo tupo na series ya Dunia ikiwa ni season 2 episode ya 30, episode ya 31. Endelea kubakia nasi, endelea kusubscribe. Twende kwenye comment section hapo niambie bosi akija kufahamu nini ambacho kitatokea. Hii ni Bongo Recap. So bana, Manyanya ameamua kujiopolea mali rasmi. Yani imagine hii, unatembea na bosi wako na bado upo kwenye nyumba yake na bado hakufanyi chochote kile, na sababu ni moja tu, unaamini kwamba hawezi kukufanya lolote kwa kuwa kuna kitu unacho mke wake anakitaka. Sasa na wewe peke yake ndo unacho, kwa hiyo lazima uvimbe, na unajua mke wake lazima atarudi kwako kwa namna yoyote ile, uwe na pesa uwe huna pesa, ila kuna kitu cha muhimu naturally ndicho ambacho Manyanya ameamua kukifanya. Sasa Manyanya alikuwa anataka afahamu kwa kina zaidi kipi ambacho kimepelekea moja kwa moja Leila kuwa na bikra yake aliyekuwa kwenye ndoa yupo kwa miaka kadhaa. Leila hakutaka kumwambia, lakini baadaye tunajua tena Manyanya mzee wa kuconvince, akamconvince pale taratibu, mwisho wa siku akafunguka kila kitu. Kumbe bana, mshikaji alikuwa anafanya kazi vizuri tu, lakini ilivyofika town ngoma ikalala, ikasiz, haitaki tena kusimama. Hiyo mbaya hiyo. Unawapi skali kama hii alafu tena ngoma haitaki kusimama mzee, si unaweza ukaenda ukashtaki kabisa huko ukajinyonga, ikawa mbaya zaidi. Sasa Manyanya ameshafahamu ukweli wote kwamba mshikaji bana hafunction, anakuambia mnara hausimami, mnara signal hazisomi kabisa, na ndio maana huyu bidada Leila yupo kwenye bikra kwa miaka kadhaa ambayo ameweza kuishi kwenye ndoa yake. Sasa imagine hii, Manyanya anatambua kila kitu kinachoendelea, alafu ni mfanyakazi wako. So nadhani kabisa bosi atakuja muheshimu, ama hiyo issue itakuwa ndio imeishia hapo. Ngoja tuendelee kuona kama Manyanya asipoanza dharau itakuwa ni tofauti kabisa na inavyokuwa. Sasa kwa upande wa Hawa huku, mume wake anataka afahamu ukweli A to Z. Kwa nini Hawa amekuwa na mawazo mengi sana, hataki kuzungumza naye? Yaani kuna hali fulani hivi inamfanya imuoneshe kama ana msongo wa mawazo. Tukumbuke kwamba Hawa ameweza kutishiwa amani kabisa, na zile video zitaweza kuvujishwa kama tu asipotoa penzi. Sasa mshauri huyu bidada Hawa atoe penzi ili video zisisambae, au aendelee kubaki na penzi lake kwa kuwa ampe tu Kisinza peke yake, lakini hao wengine agome kabisa kuwapa penzi. Na kweni akiwapa penzi ndio itakuwa suluhisho. Kwa mimi ninavyoamini, atatoa penzi na bado video zitavujishwa tu, na penzi atakalotoa ni jamaa atafanya kukomesha, atafanya penzi, kwa sababu hadi hapa mshikaji tayari amemsumbua, kamtishia amani kuweza kushushwa kwenye cheo chake, kamtishia amani kwamba atauliwa sijui ni nini, alafu jamaa anakuambia mimi simuogopi Kisinza, simuogopi nani, na hawa wote waliowapa taarifa hawaniwezi kwa lolote kivyo vyote vile. Sasa amempigia simu mume wake na Hawa na anamwambia kwamba kesho ana meeting naye, ana mazungumzo naye. Sasa Rameo anatakiwa akafunguke A to Z na amuoneshe zile video. Sasa Hawa amepata pressure tayari, ameshasikia mume wake amemtaja Rameo na Rameo ndo ana video za Hawa A to Z. Sasa imagine hii mzee atatoboa kweli hapa. Hey, tuendelee kufuatilia. Hii ni Bongo Recap, subscribe hapo chini ya video hii.
Sasa bosi anarudi huku anamkuta Manyanya anaanza kupiga mistari yake ya kawaida na anamwambia kabisa kwamba Manyanya bana, unajua sisi tukitoka kazini tukifika nyumbani tumeoa nini, wife yupo anaika maji nini. Baada ya hapo hey, show stadium iko fresh kabisa, nimepinduko tu. Kumbe Manyanya anamchora tu muda huo, anajua A to Z kinachoendelea kwamba mshikaji asimamishi. Hiyo mbaya sana. Yaani mfanyakazi wako anafahamu kwamba bosi una hicho kitu fulani. Yaani kuna ile thamani, kuna ile brand na pia kuna ile heshima ambayo ipo, basi moja kwa moja lazima ataiondoa tu kwa sababu ashafahamu kuwa haufanyi chochote. Na kibaya zaidi mke wako amehamia kwake. Yaani anazidi kung'aa tu, anazidi kukuza kichwa kwa sababu anafahamu kila kitu ambacho kinaendelea. Anafahamu kwamba huwezi kufanya chochote, anafahamu mke wake akiambiwa hivi lazima atakubali. Na sasa hivi Manyanya anachokifanya ni kuipiga kweli kweli. Mudi bana huku imeletwa. Inaonekana kabisa bidada anaomba pesa kwa lijamaa, kwa libabu lake ili mradi aweze kumhudumia Mudi. Lakini Mudi sasa akaanza kujiongeza na anasema kabisa alishampenda before, lakini ile ilikuwa ni ngumu tu kuweza kuzungumza naye kwa sababu alikuwa anamheshimu kama dada yake. Lakini leo bana akaitaka, alafu Mudi anaitaka, huku bidada yeye akasema bana mimi siitaki. Mimi siitaki, mimi leo niko P. Mudi aliishiwa vibe, lakini baadaye bidada akaona kama nilikuwa namtania fulani hivi. Baada ya hapo Mudi bana akapewa fursa, kafunga mlango. Baada ya kufunga mlango nini kikatokea? Kika happen. Wanakuambia ni nini? Ni utamaduni tu. So utamaduni ukaendelea, lakini utamaduni ambao umeendelea kule kwa Mudi pamoja na yule bidada ndio utamaduni ambao unaendelea kwa Manyanya. Manyanya ameitwa aje anywe chai, akazani chakula kile ambacho cha kitamaduni, kumbe ni chakula cha kawaida tu. Mara ya kwanza ilikuwa inaonekana kabisa Leila ndo anaitaka sana, lakini kwa sasa hivi Manyanya ndo anaitaka sana, na Leila anaanza kama kukataa fulani hivi. Manyanya anamwambia wewe ndo umesababisha yote haya, mimi nilikwambia usinilete kwenye hii safari, ila wewe ukanileta kwenye hii safari. Sasa Manyanya sasa hivi anataka asubuhi, mchana na jioni, na tunakoelekea huku atamhamisha kabisa na mageto, analala naye muda wote kule, na yeye jamaa anataka show yote inapigiwa kule. Imagine ni mara kwanza alikuwa anamvutia upepo, amejaa kwenye mfumo, na sasa hivi ni weka to weke. Aya, titi for tati, yani hakuna kupoteza muda. Sasa ni kipi ambacho kitajiri kama bosi akija kufahamu kweli na kila kitu kinachoendelea? Unahisi Manyanya atatoka salama? Jibu ni hapana. Na vipi kuhusiana na Violet? Ameenda hadi makaburini, amelia sana, akatoa machozi. Issue ambayo inaendelea kwake ni kwamba yeye ameweza kumpoteza Manyanya, bado anampenda sana Manyanya. Huko mpango wa Jordan ulikuwa ni ule ule kuweza kumfanya Manyanya kumfanya Violet akae mbali na Manyanya, aliyekuwa Manyanya hajafariki, huku taarifa zikiwa ni za uongo. Jordan akaweza kutengeneza mpango mkubwa zaidi kwa kile ambacho kinaendelea ili mradi tu aweze kufanikisha issue yake. So kinachoendelea kwa sasa hivi ndio kinacho happen kwa sasa hivi. Kipi kitajiri, kipi kitaendelea? Mimi nikwambia endelea kufuatilia hili Bongo Recap, sehemu pekee ambapo utapata updates na taarifa nyingi zaidi. So ni recap, tulikuwa na Dunia episode ya season 2, ikiwa ni season 2 episode ya 30 31. See you next time, ciao. Hii ni Bongo Recap, usisahau kusubscribe ili mradi mambo yaweze kwenda zaidi. See you next time.
Dunia inazunguka mchana na usiku, watu wanatafuta ndoto kila dakika. Leo kuna vicheko, kesho machozi kidogo, lakini maisha husonga hata kama ni mwendo wa pole pole. E dunia, umetufundisha mengi.
So bana, Manyanya ameamua kujiopolea mali rasmi. Yani imagine hii, unatembea na bosi wako na bado upo kwenye nyumba yake na bado hakufanyi chochote kile, na sababu ni moja tu, unaamini kwamba hawezi kukufanya lolote kwa kuwa kuna kitu unacho mke wake anakitaka. Sasa na wewe peke yake ndo unacho, kwa hiyo lazima uvimbe, na unajua mke wake lazima atarudi kwako kwa namna yoyote ile, uwe na pesa uwe huna pesa, ila kuna kitu cha muhimu naturally ndicho ambacho Manyanya ameamua kukifanya. Sasa Manyanya alikuwa anataka afahamu kwa kina zaidi kipi ambacho kimepelekea moja kwa moja Leila kuwa na bikra yake aliyekuwa kwenye ndoa yupo kwa miaka kadhaa. Leila hakutaka kumwambia, lakini baadaye tunajua tena Manyanya mzee wa kuconvince, akamconvince pale taratibu, mwisho wa siku akafunguka kila kitu. Kumbe bana, Mshikaji alikuwa anafanya kazi vizuri tu, lakini ilivyofika town ngoma ikalala, ikasiz, haitaki tena kusimama. Hiyo mbaya hiyo. Unawapi skali kama hii alafu tena ngoma haitaki kusimama mzee, si unaweza ukaenda ukashtaki kabisa huko ukajinyonga ikawa mbaya zaidi. Sasa Manyanya ameshafahamu ukweli wote kwamba mshikaji bana hafunction, anakuambia mnara hausimami, mnara signal hazisomi kabisa, na ndio maana huyu bidada Leila yupo kwenye bikra kwa miaka kadhaa ambayo ameweza kuishi kwenye ndoa yake. Sasa imagine hii, Manyanya anatambua kila kitu kinachoendelea, alafu ni mfanyakazi wako. So nadhani kabisa bosi atakuja muheshimu, ama hiyo issue itakuwa ndio imeishia hapo. Ngoja tuendelee kuona kama Manyanya asipoanza dharau itakuwa ni tofauti kabisa na inavyokuwa. Sasa kwa upande wa Hawa huku mume wake anataka afahamu ukweli A to Z. Kwa nini Hawa amekuwa na mawazo mengi sana, hataki kuzungumza naye? Yaani kuna hali fulani hivi inamfanya imuoneshe kama ana msongo wa mawazo. Tukumbuke kwamba Hawa ameweza kutishiwa amani kabisa, na zile video zitaweza kuvujishwa kama tu asipotoa penzi. Sasa mshauri huyu bidada Hawa atoe penzi ili video zisisambae, au aendelee kubaki na penzi lake kwa kuwa ampe tu Kisinza peke yake, lakini hao wengine agome kabisa kuwapa penzi. Na kweni akiwapa penzi ndio itakuwa suluhisho. Kwa mimi ninavyoamini atatoa penzi na bado video zitavujishwa tu, na penzi atakalotoa ni jamaa atafanya kukomesha, atafanya penzi, kwa sababu hadi hapa mshikaji tayari amemsumbua, kamtishia amani kuweza kushushwa kwenye cheo chake, kamtishia amani kwamba atauliwa sijui ni nini, alafu jamaa anakuambia mimi simuogopi Kisinza, simuogopi nani, na hawa wote waliowapa taarifa hawaniwezi kwa lolote kivyo vyote vile. Sasa amempigia simu mume wake na Hawa na anamwambia kwamba kesho ana meeting naye, ana mazungumzo naye. Sasa Rameo anatakiwa akafunguke A to Z na amuoneshe zile video. Sasa Hawa amepata pressure tayari, ameshasikia mume wake amemtaja Rameo na Rameo ndo ana video za Hawa A to Z. Sasa imagine hii mzee atatoboa kweli hapa. Hey, tuendelee kufuatilia. Hii ni Bongo Recap, subscribe hapo chini ya video hii. Sasa bosi anarudi huku anamkuta Manyanya anaanza kupiga mistari yake ya kawaida na anamwambia kabisa kwamba Manyanya bana, si unajua sisi tukitoka kazini tukifika nyumbani tumeoa nini, wife yupo anaika maji nini, baada ya hapo hey, show stadium iko fresh kabisa, nimepinduko tu. Kumbe Manyanya anamchora tu muda huo, anajua A to Z kinachoendelea kwamba mshikaji asimamishi. Hiyo mbaya sana. Yaani mfanyakazi wako anafahamu kwamba bosi una hicho kitu fulani. Yaani kuna ile thamani, kuna ile brand na pia kuna ile heshima ambayo ipo, basi moja kwa moja lazima ataiondoa tu kwa sababu ashafahamu kuwa haufanyi chochote. Na kibaya zaidi mke wako amehamia kwake. Yaani anazidi kung'aa tu, anazidi kukuza kichwa kwa sababu anafahamu kila kitu ambacho kinaendelea. Anafahamu kwamba huwezi kufanya chochote, anafahamu mke wake akiambiwa hivi lazima atakubali. Na sasa hivi Manyanya anachokifanya ni kuipiga kweli kweli. Mudi bana huku imeletwa. Inaonekana kabisa bidada anaomba pesa kwa lijamaa, kwa libabu lake ili mradi aweze kumhudumia Mudi. Lakini Mudi sasa akaanza kujiongeza na anasema kabisa alishampenda before, lakini ile ilikuwa ni ngumu tu kuweza kuzungumza naye kwa sababu alikuwa anamheshimu kama dada yake. Lakini leo bana akaitaka, alafu Mudi anaitaka huku bidada yeye akasema bana mimi siitaki. Mimi siitaki, mimi leo niko P. Mudi aliishiwa vibe, lakini baadaye bidada akaona kama nilikuwa namtania fulani hivi. Baada ya hapo Mudi bana akapewa fursa, kafunga mlango. Baada ya kufunga mlango nini kikatokea? Kika happen. Wanakuambia ni nini? Ni utamaduni tu. So utamaduni ukaendelea, lakini utamaduni ambao umeendelea kule kwa Mudi pamoja na yule bidada ndio utamaduni ambao unaendelea kwa Manyanya. Manyanya ameitwa aje anywe chai, akazani chakula kile ambacho cha kitamaduni, kumbe ni chakula cha kawaida tu. Mara ya kwanza ilikuwa inaonekana kabisa Leila ndo anaitaka sana, lakini kwa sasa hivi Manyanya ndo anaitaka sana, na Leila anaanza kama kukataa fulani hivi. Manyanya anamwambia wewe ndo umesababisha yote haya, mimi nilikwambia usinilete kwenye hii safari, ila wewe ukanileta kwenye hii safari. Sasa Manyanya sasa hivi anataka asubuhi, mchana na jioni, na tunakoelekea huku atamhamisha kabisa na mageto, analala naye muda wote kule, na yeye jamaa anataka show yote inapigiwa kule. Imagine ni mara kwanza alikuwa anamvutia upepo, amejaa kwenye mfumo, na sasa hivi ni weka to weke.
Titi for tati, yani hakuna kupoteza muda. Sasa ni kipi ambacho kitajiri kama bosi akija kufahamu kweli na kila kitu kinachoendelea? Unahisi Manyanya atatoka salama? Jibu ni hapana. Na vipi kuhusiana na Violet? Ameenda hadi makaburini, amelia sana, akatoa machozi. Issue ambayo inaendelea kwake ni kwamba yeye ameweza kumpoteza Manyanya, bado anampenda sana Manyanya. Huko mpango wa Jordan ulikuwa ni ule ule kuweza kumfanya Manyanya kumfanya Violet akae mbali na Manyanya, aliyekuwa Manyanya hajafariki, huku taarifa zikiwa ni za uongo. Jordan akaweza kutengeneza mpango mkubwa zaidi kwa kile ambacho kinaendelea ili mradi tu aweze kufanikisha issue yake. So kinachoendelea kwa sasa hivi ndio kinacho happen kwa sasa hivi. Kipi kitajiri, kipi kitaendelea? Mimi nikwambia endelea kufuatilia hili Bongo Recap, sehemu pekee ambapo utapata updates na taarifa nyingi zaidi. So ni recap, tulikuwa na Dunia episode ya season 2, ikiwa ni season 2 episode ya 30 31. So bana, Manyanya ameamua kujiopolea mali rasmi. Yani imagine hii, unatembea na bosi wako na bado upo kwenye nyumba yake na bado hakufanyi chochote kile, na sababu ni moja tu, unaamini kwamba hawezi kukufanya lolote kwa kuwa kuna kitu unacho mke wake anakitaka. Sasa na wewe peke yake ndo unacho, kwa hiyo lazima uvimbe, na unajua mke wake lazima atarudi kwako kwa namna yoyote ile, uwe na pesa uwe huna pesa, ila kuna kitu cha muhimu naturally ndicho ambacho Manyanya ameamua kukifanya. Sasa Manyanya alikuwa anataka afahamu kwa kina zaidi kipi ambacho kimepelekea moja kwa moja Leila kuwa na bikra yake aliyekuwa kwenye ndoa yupo kwa miaka kadhaa. Leila hakutaka kumwambia, lakini baadaye tunajua tena Manyanya mzee wa kuconvince, akamconvince pale taratibu, mwisho wa siku akafunguka kila kitu. Kumbe bana, mshikaji alikuwa anafanya kazi vizuri tu, lakini ilivyofika town ngoma ikalala, ikasiz, haitaki tena kusimama. Hiyo mbaya hiyo. Unawapi skali kama hii alafu tena ngoma haitaki kusimama mzee, si unaweza ukaenda ukashtaki kabisa huko ukajinyonga ikawa mbaya zaidi. Sasa Manyanya ameshafahamu ukweli wote kwamba mshikaji bana hafunction, anakuambia mnara hausimami, mnara signal hazisomi kabisa, na ndio maana huyu bidada Leila yupo kwenye bikra kwa miaka kadhaa ambayo ameweza kuishi kwenye ndoa yake. Sasa imagine hii, Manyanya anatambua kila kitu kinachoendelea, alafu ni mfanyakazi wako. So nadhani kabisa bosi atakuja muheshimu, ama hiyo issue itakuwa ndio imeishia hapo. Ngoja tuendelee kuona kama Manyanya asipoanza dharau itakuwa ni tofauti kabisa na inavyokuwa. Sasa kwa upande wa Hawa huku, mume wake anataka afahamu ukweli A to Z. Kwa nini Hawa amekuwa na mawazo mengi sana, hataki kuzungumza naye? Yaani kuna hali fulani hivi inamfanya imuoneshe kama ana msongo wa mawazo. Tukumbuke kwamba Hawa ameweza kutishiwa amani kabisa, na zile video zitaweza kuvujishwa kama tu asipotoa penzi. Sasa mshauri huyu bidada Hawa atoe penzi ili video zisisambae, au aendelee kubaki na penzi lake kwa kuwa ampe tu Kisinza peke yake, lakini hao wengine agome kabisa kuwapa penzi. Na kweni akiwapa penzi ndio itakuwa suluhisho. Kwa mimi ninavyoamini, atatoa penzi na bado video zitavujishwa tu, na penzi atakalotoa ni jamaa atafanya kukomesha, atafanya penzi, kwa sababu hadi hapa mshikaji tayari amemsumbua, kamtishia amani kuweza kushushwa kwenye cheo chake, kamtishia amani kwamba atauliwa sijui ni nini, alafu jamaa anakuambia mimi simuogopi Kisinza, simuogopi nani, na hawa wote waliowapa taarifa hawaniwezi kwa lolote kivyo vyote vile. Sasa amempigia simu mume wake na Hawa na anamwambia kwamba kesho ana meeting naye, ana mazungumzo naye. Sasa Rameo anatakiwa akafunguke A to Z na amuoneshe zile video. Sasa Hawa amepata pressure tayari, ameshasikia mume wake amemtaja Rameo na Rameo ndo ana video za Hawa A to Z. Sasa imagine hii mzee atatoboa kweli hapa. Hey, tuendelee kufuatilia hii ni Bongo Recap, subscribe hapo chini ya video hii. Sasa bosi anarudi huku anamkuta Manyanya anaanza kupiga mistari yake ya kawaida na anamwambia kabisa kwamba Manyanya bana, si unajua sisi tukitoka kazini tukifika nyumbani tumeoa nini, wife yupo anaweka maji nini, baada ya hapo hey, show stadium iko fresh kabisa, nimepinduko tu. Kumbe Manyanya anamchora tu muda huo, anajua A to Z kinachoendelea kwamba mshikaji asimamishi. Hiyo mbaya sana. Yaani mfanyakazi wako anafahamu kwamba bosi una hicho kitu fulani. Yaani kuna ile thamani, kuna ile brand na pia kuna ile heshima ambayo ipo, basi moja kwa moja lazima ataiondoa tu kwa sababu ashafahamu kuwa haufanyi chochote. Na kibaya zaidi mke wako amehamia kwake. Yaani anazidi kung'aa tu, anazidi kukuza kichwa kwa sababu anafahamu kila kitu ambacho kinaendelea. Anafahamu kwamba huwezi kufanya chochote, anafahamu mke wake akiambiwa hivi lazima atakubali. Na sasa hivi Manyanya anachokifanya ni kuipiga kweli kweli.
Mudi bana huku imeletwa, inaonekana kabisa bidada anaomba pesa kwa lijamaa, kwa libabu lake ili mradi aweze kumhudumia Mudi. Lakini Mudi sasa akaanza kujiongeza na anasema kabisa alishampenda before, lakini ile ilikuwa ni ngumu tu kuweza kuzungumza naye kwa sababu alikuwa anamheshimu kama dada yake. Lakini leo bana akaitaka, alafu Mudi anaitaka, huku bidada yeye akasema bana mimi siitaki. Mimi siitaki, mimi leo niko P. Mudi aliishiwa vibe, lakini baadaye bidada akaona kama nilikuwa namtania fulani hivi. Baada ya hapo Mudi bana akapewa fursa, kafunga mlango. Baada ya kufunga mlango nini kikatokea? Kika happen. Wanakuambia ni nini? Ni utamaduni tu. So utamaduni ukaendelea, lakini utamaduni ambao umeendelea kule kwa Mudi pamoja na yule bidada ndio utamaduni ambao unaendelea kwa Manyanya. Manyanya ameitwa aje anywe chai, akazani chakula kile ambacho cha kitamaduni, kumbe ni chakula cha kawaida tu. Mara ya kwanza ilikuwa inaonekana kabisa Leila ndo anaitaka sana, lakini kwa sasa hivi Manyanya ndo anaitaka sana, na Leila anaanza kama kukataa fulani hivi. Manyanya anamwambia wewe ndo umesababisha yote haya, mimi nilikwambia usinilete kwenye hii safari, ila wewe ukanileta kwenye hii safari. Sasa Manyanya sasa hivi anataka asubuhi, mchana na jioni, na tunakoelekea huku atamhamisha kabisa na mageto, analala naye muda wote kule, na yeye jamaa anataka show yote inapigiwa kule. Imagine ni mara kwanza alikuwa anamvutia upepo, amejaa kwenye mfumo, na sasa hivi ni weka to weke. Aya, titi for tati, yani hakuna kupoteza muda. Sasa ni kipi ambacho kitajiri kama bosi akija kufahamu kweli na kila kitu kinachoendelea? Unahisi Manyanya atatoka salama? Jibu ni hapana. Na vipi kuhusiana na Violet?